Shalom wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Awali ya yote ninatoa shukrani zangu za dhati sana kutoka moyoni mwangu, watumishi wa Mungu popote pale mlipo, wale ambao nilipotoa wito wa kuchangia nauli ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbae, mlijitokeza sana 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 sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Chochote kile mlichokitoa, Mungu wa mbinguni awabariki. Japo hakufika, niliwapa taarifa kwamba hakufika, lakini tulikuwa na watumishi wawili wa Mungu waliofika mahali hapa Mbinga na tukafanya mkutano, na kwa msaada wa Mungu tumemaliza mkutano wa usalama. Ninasema asanteni sana kwa sadaka zenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini nayo taarifa nzuri na njema, naona sasa niko ndani ya kanisa, niko ndani ya kanisa. Ndio hivi tumeinua, tumefikisha mahali hapa. Kazi bado tuko nayo kuelekea huko mbele, lakini pia naendelea kukuomba wewe unaendelea kushiriki, unaendelea kujenga ufalme wa mbinguni katika wakati huu tulio nao. Endelea kufanya jambo, endelea kufanya jambo katika kanisa hili, tuendelee kuliinua. Ona matofali ni mazuri kweli kweli, matofali ya simenti. Endelea kufanya jambo ili kazi ya Bwana endelee kusonga mbele. Watu watakao abudu mahali hapa, nataka nikwambie sadaka yako haitapotea. Watu watakao wanaabudu mahali hapa, namna wanavyoendelea kupona, thawabu yako inaendelea kutengenezwa mbinguni. Unaendelea kupokea thawabu na thawabu ya mamia na maelfu ya watu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo likubariki sana. Amen. Leo Bwana amenipa neema nikujie na title ambayo nimeipa kichwa cha somo, tumia bidii uliokuwa nayo dhambini. Tumia bidii uliokuwa nayo dhambini. Kwa nini nasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu watu wengi wanapokuwa dhambini wanafanya bidii sana sana kumzalia shetani madhao, lakini wanapokuwa katika nuru hawafanyi bidii ile ile ambayo walikuwa nayo katika dhambi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 18, nakwenda kusoma kitabu cha Luka sura ya 18. Nisikilize vizuri mwana wa Mungu. Luka sura ya 18. Kitabu cha Luka sura ya 16, nitasoma mstari wa 8, mstari wa 8 tu mmoja. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Luka 16 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, yule bwana akamsifu akili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Aha, tunaona kwamba wana wa ulimwengu katika kizazi hiki wana busara sana kuliko wana wa nuru. Kwa nini wana busara? Wana wa giza kile wanachokitaka watapambana kwa nguvu kubwa wakipate, kwa nguvu kubwa wakipate. Na hapa utashangaa sana wana wa nuru namna ambavyo hawapambani kupata kile ambacho Bwana anatamani wakipate. Haleluya. Nakumbuka wakati mimi nikisema nikiwa kijana utaniambia kwani wewe sasa ni mzee. Wakati ule nikiwa kijana, nitumie hiyo fursa au nitumie wakati nikiwa dhambini. Nilikuwa napambana vikali. Wakati ule nikimpenda binti nitapambana hata usiku wa manane nimpate. Nitapambana sana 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 sana. Huwa nakumbuka sana, kumbuka sana. Wakati mwingine mpira nitaenda hadi saa 5. Taangalia muda mwingine na chakula sitakula. Kwenda kushangaa mipira. Yaani tuseme mambo fulani ambayo shetani alikuwa akinikokota kuwa nilikuwa napambana sana. Haleluya. Lakini wakati nilipokuja kuokoka nikaanza kujiuliza maswali mengi. Kwamba mbona nikiwa duniani nilikuwa napambana sana? Kwa nini nikiwa katika nuru sipambani? Hicho kitu huwa kinaniumiza sana na kufanya nitoe muda mwingi sana kupambana kwa habari ya Bwana. Sema amen. Na huwa ukichukulia mfano wa Levi, utajiuliza watu hivi wana fedha nyingi, wanatoa fedha wapi hawa watu? Lakini si kwamba wana fedha kuliko sisi, wanapambana usiku na mchana ili wapate kitu cha kwenda kunywa, wapate kile kitu wanakitaka. Hata hawa wanaoonga fedha wanapambana ili wapate fedha wakaonge. Wote, kila mmoja, yani watu wa dunia wanapambana sana. Hata mimi nikiwa duniani, sijajua wewe ukiwa duniani ni ulikuwa unapambana kupata nini ulichokuwa unakitaka. Lakini mimi nimekutolea mfano ili ujue, nikiwa duniani nilipambana kwa nguvu kubwa, nguvu kubwa sana.
Sasa ile nguvu, nataka nikwambie, ile nguvu, ile bidii uliyokuwa nayo ukihamishia kwa Kristo, nataka nikwambie utakuwa mtu wa ajabu sana na wa tofauti. Haleluya! Mlokole anapambana sana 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 katika vitu vya kidunia. Amesahau wakati akiwa duniani alikuwa anapambana sana kutenda dhambi. Anapokuja kwa Mungu anaacha ile bidii aliyokuwa nayo, anaanza kusingizia. Utashangaa mtu alikuwa mlevi na kila wakati alikuwa anaenda bana, anatoa fedha, anakunywa pombe. Anapokuwa kanisani, huyo ndo mgumu wa kutoa sadaka. Kimwambia kwa habari ya sadaka, sina fedha, sina mali, lakini muulize ilipokuwa duniani pombe ilikuwa nafanyaje? Atakwambia mimi nilikuwa nakunywa kwa siku namaliza na 20,000, 40,000, wengine mpaka 100,000, wengine mpaka narudi ameacha na poni simu. Lakini akifika kanisani, huyo ndo mbishi wa kutoa. Wakati akiwa duniani alipokuwa akicheza disco, anakesha mpaka usiku wa manane. Ukimwambia kukesha kanisani, anakuambia nina usingizi. Wakati ulikuwa unakesha wewe na mpenzi wako kwenye guest, wewe unafanya uzinzi mpaka asubuhi wewe, lakini kanisani unasema huwezi ukakesha. Wakati ulikuwa unacheza disco mpaka asubuhi, tukienda kanisani ni mvivu, hutaki kufuatilia. Hamisha bidii uliyokuwa nayo katika dunia, ilete kwa Mungu, uone Bwana atakavyokufanikisha katika mambo yako. Sikiliza kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 22. Neno la Kristo linasemaje? Kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Umesikiliza? Watu wa Mungu ni wapumbavu. Oho, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili. Umesikiliza? Watoto waliopungukiwa na akili. Sikiliza, wana wa dunia, wana akili sana, wana akili mno. Sikiliza. Aha, nakumbuka tukiwa tunasoma. Hehe, nakupa mfano kwangu mimi. Usije ukaanza sasa, nakupa mfano wakati tukiwa tunasoma. Tulikuwa tunapambana sana kufanya mambo ya dunia, kwenda kucheza disco kwa nguvu. Wakati mwingine tukitoka vyuo vikuu, wanavyuo wanajua. Vyuo vikuu tunaenda kwenye madisco huko tunacheza mpaka usiku wa manane, tunarudi asubuhi. Haleluya. Haleluya. Lakini huyo akiokoka, huyo aliyekuwa chuo kikuu akiokoka anaanza ustaarabu. Mimi ni msomi. Wakati wa dunia alikuwa anamzalishia shetani mazao, lakini anapokuwa kwa Mungu hataki kupambana, ila amzalishie Mungu matunda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Alikuwa huyo mtu wakati akiwa dunia ni mtongozaji sana wa wanawake. Akirudi akija kwa Kristo hawezi akamzalia hata Kristo matunda. Hawezi hata akatongoza watu sita waje kwa Yesu, hawezi. Lakini alikuwa mtaalamu sana, fundi sana. Ila sasa eti siwezi kaongea, siwezi nikahubiri. Kwa nini kwa shetani ulikuwa unahubiri? Kwa nini kwa shetani? Ndio Biblia inasema watu wangu ni wapumbavu, hawana akili wala hawana ufahamu. Tangu umeokoka wewe hujamshuhudia hata mtu injili, lakini ukiwa duniani wewe ulikuwa ni bingwa wa kutongoza. Hata wewe mama ulikuwa unatongozwa unakubali. Sema amen. Kwa nini usihamishie hiyo mbinu, hiyo mbinu? Wanaume hao waliokuwa wakamata. Kwa nini usihamishie mbinu ukakamata wanaume ukawapeleka kwa Yesu Kristo? Bidii, nakwambia bidii uliyokuwa nayo katika dhambi ihamishe uipeleke katika Kristo. Hawajui ni watoto waliopungukiwa na akili wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya. Bali katika kutenda mema hawana maarifa. Wana akili katika kutenda nini? Mabaya, lakini katika mema hawana maarifa. Haleluya. Mungu anataka tuwe na bidii, na bidii iwe hata zaidi. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema, viungo vyenu mvifanye viwe silaha za haki. Tuifanye viungo hivi vikawa silaha ya dhambi katika nguvu ya upotevu. Tulitumika sana katika uchafu, lakini sasa tuhamishe, sasa tutumike katika haki. Wakristo wengi tunajua kwamba kanisani ndipo tunapokula chakula, tunalishwa, lakini utashangaa huyo Mkristo zamani alikuwa anatoa fedha kwa waganga wa kienyeji. Anapokuja kwa Kristo, huyo Mkristo ataanza visingizio, sina fedha. Mganga wa kienyeji ana suti ya kwako ulionunua kwa fedha zako. Haleluya! Lakini kwa Kristo utashangaa hata mchungaji wako hujawahi kumnunulia hata soksi, lakini mganga ana suti yako umemnunulia. Ulikuwa unapeleka fedha kwa sangoma, lakini kanisani umekuwa mchumi, huna fedha. Sema amen. Ndio ujue kwamba mbingu gani unaitafuta, unataka mbingu gani, Mungu gani unataka. Hebu tuchukulie mfano wasomi, wanafunzi.
Mimi mwenyewe nimewahi kuwa mwanafunzi, tulikuwa tunasoma usiku wa manane ili tufaulu mtihani, kweli tulifaulu. Hao ni wana wa dunia, wana busara sana namna ya kupambana kupata vitu vya duniani. Jiulize kwa Mkristo. Atakesha kweli usiku wa manane kuomba, kusali? Atategemea mahubiri ya Jumapili tu tena dakika 40, na huko anawahi muda akaendelea na biashara, na anategemea kitu kiumbike ndani yake, anategemea awe na nguvu za kiroho, anategemea awe na mamlaka ya kiroho. Sahau na uthubutu, hautaweza kufika katika hiyo hatua. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kuhamisha bidii ya kidunia kuileta katika Mungu. Haleluya! Huwezi ukafika katika viwango hivyo ambavyo unavitaka wewe viwe. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kuwa na bidii ambayo ulikuwa nayo katika dhambi. Sikiliza Mathayo 13 mstari wa 45. Mathayo 13:45, neno la Kristo inasemaje? Mathayo 13:45. Mathayo sura ya 13 na mstari wa 45. Biblia inasema hivi: tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Sikiliza. Ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara. Wewe unafahamu wafanyabiashara wanavyopambana, wanazunguka huku na huku kutafuta biashara hii na hii na hii na hii, lengo waweze kukuza kipato na biashara. Na Biblia inasema neno la ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara aliyekuwa anatafuta lulu, alipoipata kwenye shamba fulani, akaenda kauza vitu vyake vyote akaipata. Namna gani huyo alivyokuwa na bidii, alivyokuwa na bidii kuitafuta. Lakini leo wana wa nuru hatuna bidii ya kutafuta ufalme wa mbinguni, hatuna bidii, hatuna bidii, tunatafuta kwa uzembe sana, uzembe sana, uzembe mno, uzembe sana. Angalia wana wa giza, wana wa giza wamewekeza sana katika kizazi chao, wamewekeza mno, sema amen. Wamewekeza mno katika madhabahu zao, wanatoa makafara, wanatoa fedha, wanatoa kila kitu. Leo hii Mungu amekujalia, amekupa fedha za kutosha, amekujalia mali, hapo ulipo na mali, hujai kulala hata njaa. Lakini angalia kazi ya Bwana, tuendelee kualika. Kazi ya Bwana iko hapa inakusubiri uweze kufanya kitu kwa kazi ya Bwana. Lakini utasingizia kwamba huna fedha, lakini Bwana amekuchagua wewe uweze kumjengea Bwana nyumba, lakini utasema sina fedha, sina mali, sina hichi, utasingizia sina hichi, sina hichi. Ingekuwa kwenye sherehe, kwenye harusi ya shughuli ya jirani yako yule, rafiki yako yule, baba yako, dada yako yule, ungepambana upate hadi hela ulipe, ufanye harusi ambayo ni ya kidunia tu. Ni mambo haya ambayo yanapita na wakati, yanakwenda. Sema amen. Sikiliza mwana wa Mungu, sikiliza mwana wa Mungu. Tumepungukiwa na akili kama Biblia inavyosema katika kutenda mema, lakini katika kutenda mabaya tuna akili. Nataka nikwambie, amisha ile akili, amisha ile dunia, ile bidii uliyokuwa nao katika dunia iwe katika Mungu. Utende ile bidii sawa sawa. Haleluya! Ile bidii uiamishe iwe zaidi, iwe zaidi ya pale ulipo. Ukisoma kitabu cha Warumi 16 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 20, maandiko matakatifu yanatuambia iweni na akili katika kutenda mema, lakini iweni wapumbavu katika kutenda mabaya. Akasema na Mungu mwenyewe maana atamseta shetani upesi chini ya miguu yenu. Unapokuwa na akili katika kutenda mema, unapokuwa mpumbavu katika kutenda mabaya, nataka nikwambie itafika wakati hakutamsahau shetani katika maisha yako. Utaona hivi shetani anifuatilie, shetani anijui hivi, kumbe Bwana anakuongoza na anakupigania. Kwa nini? Kwa sababu unaanza kutumia akili katika kutenda mema na kuwa mpumbavu katika kutenda mabaya. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie jambo moja. Wana wa ulimwengu wanajua namna ya kuenenda katika ulimwengu huu, wanajua namna ya kupambana, namna ya kufanikiwa, wanajua namna ya kuishi, wanajua namna ya kuenenda, na ndio maana wana mafanikio sana katika ulimwengu huu. Ila wana wa nuru hawana mafanikio sana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ni wapumbavu kama Biblia inavyosema, hatuna akili kama Biblia inavyosema. Lakini ni maombi yangu kwako, Biblia inasema kwamba mji hawezi kustirika ukiwa juu ya kilima. Mji ukiwa juu ya kilima hauwezi ukastirika, kila mmoja atauona. Ndivyo alivyo mwana wa nuru. Mwana wa nuru hawezi akajificha, hawezi akastirika, unaonekana. Hebu onekana katika mambo yote, onekana katika mambo yote. Na taa haiwashwi watu akaweka chini ya pishi, watu wanaweka juu ya kiango, ili kila mtu anayepita aweze kuona mwanga, aweze kuona nuru ndani yake. Ndivyo inavyotakiwa kuwa kwako, mwana wa Mungu. Ujumbe wangu kwako ni kwamba bidii uliyokuwa nayo duniani ihamishe, uipeleke katika nini?
Katika nuru, uipeleke katika Mungu. Na ndio maana mimi napambana kwa bidii niliyokuwa nayo duniani, niliyokuwa duniani, nataka hiyo bidii iwe katika Mungu. Kama nilivyokuwa naangalia mpira dakika 90, lazima niombe hata zaidi ya dakika 90. Sasa wewe ulikuwa unaangalia mpira dakika 90, eti kwenye kuombe eti niombe nini? Unaomba dakika 20, dakika 10 tu. Wakati ni mpira ulikuwa unaangalia dakika 90. Ila kuomba huwezi kuomba dakika 90. Thubutu, huwezi ukaumbika kitu ndani yako. Season ulikuwa unaangalia dakika 40, dakika 90, unaangaliaga tu umekodolea macho hivi. Hata uchoki. Tukikupeleka kwa masuala ya kusoma Biblia, dakika 10 umeshachoka, umeenda kulala, umetupa hiyo tip. Lakini hebu sikiliza mambo ya dunia ulivyokuwa ujambo. Unaangalia TV mpaka usiku wa manane. Unacheza mamiziki mpaka usiku wa manane. Lakini Biblia unasema usingizi. Mbona kwenye disco ulikuwa usinzii? Niambie wewe, mbona kwenye disco ulikuwa usinzii? Wewe kwenye disco ulikuwa unasinzia? Ulikuwa usinzii? Wakati wewe ukiwa na mpenzi wako kule guest ulikuwa unasinzia? Si ulikuwa mnakesha wewe? Kwa nini unashindwa kukesha katika mambo ya Mungu? Ninaongea hivi natafuta tu lugha ya kukuchokonoa. Sianze kusema mtumishi ananishambulia leo mchungaji. Natafuta lugha ili niweze kubadilisha hiyo uzembe uzembe ulioko ndani yako, ili shauku tengenezwe ndani yako ya kumtumikia Mungu katika uzuri na utakatifu. Ile bidii uliyokuwa nao kwenye dunia uihamishe katika Mungu. Hivyo kuna angalia ma season, ma movie ya Kanumba, si ma movie ya nani, unaangalia mpaka usiku wa manane. Ihamishe ile bidii, ipeleke kwa Mungu. Hamisha ile bidii, ipeleke kwa Mungu. Nataka nikwambie nguvu mpya itaumbika ndani yako na utakuwa mtu wa tofauti sana katika kumtumikia Mungu. Sema amen. Mwana wa Mungu, naendelea kukualika. Naendelea kukualika. Cameraman, naomba nionyeshe na kule watumishi wa Mungu waone. Haleluya, haleluya. Waone, nirudishie, nirudishie, waone. Nataka uone kwamba kazi ya Bwana inaendelea mahali hapa. Na nataka nikwambie kwamba panda, panda, panda mbegu yako mahali hapa. Mbegu yako mahali hapa. Na wale mlioko nje ya nchi, ninawakaribisha sana sana sana. Hili ni kanisa la Kristo, nikimaanisha ni kanisa lako pia. Ni kanisa la Kristo, wala sio kanisa langu. Ni kanisa la Kristo. Fika mahali hapa. Wale mlioko nje ya nchi mtafika mahali hapa. Wale ambao mmetangaza kufunga ndoa, ninawakaribisha sana, mfunge ndoa mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mfunge ndoa mahali hapa. Tuko tayari kuwapokea, maana hili kanisa litaisha vizuri sana na litakuwa zuri sana na matumaini makubwa. Mtafikia mahali tunategemea likisha hili kanisa, tujenge huko, maana tuna uwanja mkubwa huko, tujenge na maeneo ya watu kufikia, mlale hapa. Tunategemea msilale guest, mlale hapa. Kwa hiyo tunaomba sadaka yako kweli kweli. Sadaka yako ni muhimu sana. Toa sadaka, kutoa ni moyo. Chochote utakachokitoa Bwana wa mbinguni atakubariki. Na tunakukaribisha sana ndugu zetu mlioko nje ya nchi, karibuni sana Mbinga, mlioko ndani ya nchi Dodoma, Dar es Salaam, mlioko Njombe, wale mlioko Mbeya, wote Mwanza, tunawakaribisha sana sana tufanye ibada mahali hapa. Na tunategemea muda mfupi kanisa hili litaisha kwa neema ya Kristo, kwa sababu tunaamini Bwana ana vitu vingi na kuzidi. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo likubariki wewe mwana wa Mungu, naendelea kufuatana nasi. Sema amen. Mungu wa mbinguni akubariki na karibu sana Mbinga. Amen.